Habari na karibu katika darasa la kujifunza na kukumbushana masuala mbalimbali kuhusu uchumi na fedha. Na leo katika kipindi chetu tutaenda kuchambua kitabu ambacho ni matokeo ya maisha halisi ambayo mwandishi aliyapitia. Hiki si tu kitabu bali ni mwongozo, mwongozo ambao utakusaidia katika kujifunza na kuitawala pesa na sio wewe utawaliwe na pesa. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba ni kitabu ambacho ni mwongozo ambao utakusaidia kujua ni jinsi gani ya kuifanya pesa kufanya kazi kwa ajili yako na sio wewe ufanye kazi kwa ajili ya pesa. Sasa kitabu chetu cha leo kinaitwa You Need a Budget. Kimeandikwa na Jesse Mecham. Huyu Jesse Mecham yeye ni mtaalamu binafsi wa masuala ya fedha na taaluma yake yeye ni mhasibu na pia ni mwandishi wa vitabu. Ndiye mwanzilishi wa ile program kama utakuwa unaifahamu inaitwa YNAB, yani You Need a Budget. Ni programu ambayo imekuwa maarufu sana duniani na imewasaidia maelfu ya watu katika kudhibiti pesa zao kwa kutumia kanuni rahisi sana ambazo mwandishi amezielezea katika kitabu hiki. Mwandishi anasema kwamba alipokuwa chuo alikuwa anakabiliwa na changamoto za kifedha ambazo zilimfanya awe na wakati mgumu sana katika kuendesha maisha yake yeye pamoja na mke wake. Sasa kupitia changamoto hizo alizokuwa akizipitia, akawa anawaza kwamba ni namna gani anaweza akafanya ili aweze kujitoa katika changamoto ambazo anazipitia. Na baadaye ndipo alipokuja kugundua mfumo huu wa YNAB. Akaujaribu, akaona unafanya kazi, unamletea matokeo. Akaona kwamba kumbe anaweza akawafundisha watu wengine ambao wanapitia changamoto za kifedha wakautumia na wakasaidika. Mwaka 2014 akaanzisha programu hii rasmi ya YNAB, You Need a Budget. Na ilipofika 2017 akaandika kitabu akakiita You Need a Budget. Na kitabu hicho ndiyo kipindi chetu cha leo. Ni kitabu ambacho kinaelezea kanuni 4 ambazo kama mtu akizifuata vizuri zinaweza kumsaidia sana. Kwanza katika kujenga nidhamu yake ya kifedha, lakini mbili, kuwa na udhibiti mzuri wa mapato yake. Sasa twende tukaangalie kanuni hizi 4 ambazo mwandishi anazielezea humu ndani. Sasa kanuni ya kwanza ya kitabu hiki inasema kwamba give every dollar a job, yaani kwamba kila shilingi unayoipata hakikisha unaipa jukumu maalum la kufanya. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba unapopata pesa hakikisha unazigawa pesa zile kwamba ni namna gani unaenda kuzitumia. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba ili uweze kufanikiwa kudhibiti zile pesa ambazo unazipata, hakikisha unakuwa una budget. Budget manake ni mapato na matumizi. Yaani unakuwa umeshaandaa kwamba kile kipato chako ni namna gani unaenda kukitumia. Na unapotumia budget, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni rahisi kwako kuhakikisha kwamba kila pesa ambayo unaipata, yani kila shilingi ambayo unaipata inakuwa umeshailenga iende ikatumike katika kitu fulani. Hii ndio maana ya give every dollar a job. Asilimia fulani zitatumika katika mahitaji ya lazima, asilimia fulani zitatumika katika mahitaji ambayo si ya lazima, asilimia fulani zitatumika katika madeni pamoja na kuweka akiba. Na unapotumia budget, tafsiri yake ni kwamba unajizuia we mwenyewe kujiingiza katika mtego ule wa impulsive spending, kufanya matumizi ambayo hukuyatarajia. Na kwa kufanya hivyo unakuwa umedhibiti zile pesa zako kwa kuzielekeza katika kazi maalum, kwa kuzipa majukumu maalum ya kufanya. Kanuni ya pili inasema embrace your true expenses, yani panga ama jiandae kwa ajili ya matumizi ya baadaye ama matumizi ambayo yanakuja. Unajua kuna baadhi ya gharama ama matumizi ambayo unafahamu kabisa baada ya muda fulani utahitajika ufanye kitu fulani. Kwa mfano, unajua kabisa baada ya miezi 6 nahitajika kulipa kodi, ama baada ya miezi 6 nahitajika kulipa ada, ama baada ya miezi 2 nahitajika kutoa mchango wa harusi, baada ya miezi kadhaa nahitajika kufanya kitu fulani. Hizi ni gharama ama ni mahitaji ambayo unafahamu kabisa ni lazima yatakuja kutokea hapo mbeleni. Sasa mwandishi anasema kwamba ni vizuri ukajiandaa mapema kwa ajili ya matumizi ya aina kama hii. Unajiandaaje? Unajiandaa kwa kuanza kuweka kiasi kidogo kidogo hadi utakapofika wakati ambapo unahitajika kufanya matumizi hayo ama unahitajika kulipa hizo bills, unakuwa una kiasi cha kutosha kwa ajili ya kugharamia matumizi hayo. Kwa hiyo embrace your true expenses, yani jiandae kwa ajili ya matumizi yanayokuja. Kanuni ya tatu, mwandishi anasema kwamba roll with punches, ama Uwe tayari kubadilika. Maisha yanabadilika, hali za uchumi zinakuwa zinabadilika, kuna mambo kwenye maisha yanaweza yakatokea ambayo hatukuyapanga. Kwa hiyo mwandishi anasema kwamba uwe tayari kubadilika, kuwa tayari kubadilisha bajeti yako. Bajeti sio sheria, bajeti sio kanuni kwamba haiwezi ikabadilika. Bajeti ni mwongozo tu ambao unakusaidia kukuongoza katika matumizi fulani ili uweze kudhibiti zile pesa zako. Kuna hali tunazokutana nazo katika maisha ambazo hatukuzitarajia kama zinaweza zikatokea. Kwa hiyo unapokutana na hali kama hizi ni vizuri ukabadilika kuendana na hali halisi ya kimaisha. Kwa mfano inaweza ikatokea labda umeongezwa mshahara, ama inaweza ikatokea pia ukapunguziwa mshahara. Mambo kama haya yanaweza kujitokeza katika maisha. Kwa hiyo inapotokea hali kama hizi, kuwa tayari kubadilika. Kwa mfano inaweza ikawa ulishaandaa bajeti yako ambayo umekuwa ukiifuata kila wiki, kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Sasa inapotokea mabadiliko ya kuongezeka kwa kipato ama kupungua kwa kipato, unatakiwa uwe tayari na wewe kubadilika. Kama ulikuwa una save 10%, kipato kimeongezeka, ongeza kiasi cha kusave. Kama ulikuwa una save 10%, kipato kimepungua, unaweza ukaiangalia bajeti yako na ukajua ni namna gani unaweza ukapunguza ili kusiwe na mabadiliko makubwa sana katika bajeti yako. Kwa hiyo mwandishi anasema kwamba kuwa tayari kubadilika kadiri uchumi na hali za kimaisha zinavyobadilika. Kanuni ya mwisho ni age your money, yani acha kuishi kwa kutegemea tu mshahara. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inawakumba watu wengi hasa waajiriwa ni kwamba wanaishi kwa kutegemea mshahara. Yani matumizi yake ya mwezi huu yanategemeana na kipato ambacho anakiingiza kwa mwezi huo. Sasa mwandishi katika kitabu hiki anasema kwamba ili uweze kufikia uhuru wa kifedha ni lazima uache kuishi kwa kutegemea mshahara. Na unaachaje kuishi kwa kutegemea mshahara? Unaacha kuishi kwa kutegemea mshahara kwa kuanza kuweka kidogo kidogo kila mwezi. Akiwa na maana kwamba angalau unatakiwa utengeneze kiasi cha akiba ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kuendelea kuendesha maisha yako kwa angalau miezi 3 mpaka miezi 6. Maana yake ni kwamba unapokuwa na pesa ambayo ya kutosha, ambayo inatosha wewe kuendesha maisha yako kwa kuanzia miezi 3 mpaka 6, utaacha kuishi kwa kutegemea ule mshahara ambao unaupata kwa mwezi huo. Yaani kwa mfano leo ni tuseme leo ni Novemba, kwamba unapopata mshahara wako wa mwezi Novemba, hauwazi kuutumia mshahara wa mwezi Novemba, unatumia mshahara uliopata labda mwezi Agosti ama mwezi Julai. Na moja kati ya faida ya kutumia mishahara ya nyuma ni kwamba inakusaidia wewe kuwa na utulivu wa kifedha. Lakini pia inakusaidia wewe kukabiliana na zile hali ambazo zinaweza zikajitokeza ambazo haukuzipanga katika maisha. Yaani inakuwa ni rahisi wewe kukabiliana na hali za dharura katika maisha ambazo zinaweza kujitokeza, kwa sababu unakuwa tayari una kipato cha kutosha, unakuwa tayari una akiba ya kutosha ambayo inaweza ikagharamia gharama zile ambazo zimejitokeza. Hizi ndizo kanuni nne ambazo mwandishi anazieleza katika kitabu chake cha You Need a Budget. Kanuni ya kwanza inasema give every dollar a job. Ipe kila pesa unayoipata, ipe kazi maalumu ya kufanya. Usiache pesa yako bila kazi yoyote ya kufanya. Jambo la pili tumeangalia kuhusu embrace your true expenses. Jiandae kwa ajili ya matumizi ama gharama ambazo unafahamu zitatokea pale baadaye. Lakini jambo la tatu ni roll with punches. Kuwa tayari kubadilisha bajeti yako. Jambo la mwisho ni kwamba age your money. Usiishi kwa kutegemea mshahara.